What's up, guys? I'm back again. Listen, history ya match fixing, Matasi amestua watu sana. So kama hujui how it works, this is how match fixing works, okay? You have big cartels in places like Asia and Eastern Europe. Why Asia and Eastern Europe? Asia and Eastern Europe because most of the countries are poor, the leagues are poor, and they don't have enough exposure. You get? So it's very, very difficult for authorities to know what is happening, okay? And these people usually target leagues all over the world, especially in poor countries like Kenya. Why Kenya? Because the leagues are not well structured. There's no structure to deal with match fixing. And also, the players are poorly paid. So they are more susceptible to engage in such behaviors. So what they do, and then before I even continue, these people don't usually fix the whole game. No, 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 no. They don't usually fix the whole game. At team A will beat team B. No, that is not what they do. What they usually do is they fix instances in the game. Umeshika? They fix what? They fix instances in the game. I'll give you an example. Matasi, just make sure you concede 2 or more goals in the first half. Umeshika? Matasi, just make sure you get a red card in the first half. Umeshika? And then how do they benefit from this? These people, from wherever they are, they stake high on those games because their sites they usually host those games huko. So they stake high and also distribute the games to a certain group of people at that level. You get like big people in that level. Listen, na hii siongelele ile ati sijui mtu anakuambia mtumie 2K ya kutumie fixed match. Ah, ah, si hiyo. I'm talking about cartels that deal in billions. Okay? So they stake high huko mali wako, 2 goals ikiingia before first half, boom, kwisha, bet settled, wampata do yao. You get? And also the people that they distribute the games. Huo msee ataekelea tu aseme first half over 1.5. First half hii team iconcede over 1.5 goals. Bet yake imeishia hapo. First half kutakuwa na red card. Red card ikitokea, hata kama ni dakika ya 3, red card ikitokea, bet yake ishaingiana. You get? So they don't usually fix the whole game. Ati waseme team A will beat team B. No. Or team C will beat team F. No. Ama sijui correct score ati sijui hii game itaisha 2-1. No, they don't do that. The reason why they don't do that is because hiyo itakuwa very, very easy to track and know there's something wrong with these games. So hawa wanakuga tu wamesema, wewe just make sure you concede 2 goals within the first 15 minutes of the game. Bet yao inaishia hapo. So hizo bao mbili zikiingia, normal service resumes. Game inaendelea kama kawaida. So if you're not very keen, hakuna siku utajajua ati kuna kitu mbaya na hizi games. You will never know. You will never know because once hiyo fix yao imeingia, game inaendelea kama kawaida. So wasee watajua. And then also kwa team unapatanga wana deal na player kama watatu ama wawili. So unapata kuna goalkeeper, striker na mtu kama defender, ma defender kama wawili. So it's usually not more than 4 because ikiwa more than 4 pia si italipuka wasee waende waropokwe. So it's usually very, very discreet. So unapata ni kama in this case unapata ni mtu kama Matasi na madefender kama wawili. Ukiangalia kuna clip fulani hapo ina make rounds online. Ukiangalia hiyo game ukiignore Matasi venye anaacha tu ingie, kuna madefender wawili game ya Harambee Stars na Cameroon, defenders jersey number 4 and 6. Venye ball inapigwa, sasa hadi wanaiondokea hivi ipite. Because they know. Walikuwa washaambiwa hiyo first half ama second half we concede bao kadhaa na hiyo fix inaisha. You get? And also kuna kitu ile msee ameniuliza, how do betting companies benefit from match fixing? Listen, betting companies do not benefit in any way from match fixing, and that is why wanatoanga hizo games. Hapo nyuma it was very difficult to find Kenyan Premier League games on betting sites in Kenya. Because why? Because these games are usually very, very susceptible to match fixing. Maplayer wako na njaa, there are no resources nini, so player ataingia tu box rahisi ngiri, so player atajipiga on goal. You get? So wase wana benefit ni hao cartels so huko mbali, huko Southeast Asia, Asia, Eastern Europe, asi South America sometimes, asi ndo wana benefit because hizo games wana stake high huko juu. Kuna sites huko juu ziko na hizi games, so juu haziko Kenya, wajui venye huku kufanyika. So these people stake high on those sites.
Wanapata ganzi yao fiti. And I'm talking about people who stake into millions. You get? Hii si ile ya 2K, sijui 1500 z. Hii, like this is on a big scale. Hii ni scale ya biashara. What they also do, they also distribute the games to a very few people in the wenye wako hiyo level yao. You get? So betting companies, they benefit from match fixing. Ndio maana unaonanga betting company ikijaribu ijue tu hii game iko fixed ama hii game imekuwa tampered with, wanatoa hiyo game because they don't benefit from it. In fact, they are losing money. You get? So hivyo ndo kunaendanga. Na ase umse anakuja inbox anakwambia mtumie 2000 sijui akupatie fixed game, achana na hao. Hao ni wase wako kazi. Huo msee akwangi anajua hiyo game iko fixed. But utapata zingine anakupatia zinaingiana kwa sababu gani? Ni juu amefuatilia hizo results, so ako na a very small idea of what is happening. So huo msee akikupatia game, si ati zote zitachoma, hapana, zingine zitaingia, na ndio maana unaonanga zingine zinaingia, mostly zinachoma, but zingine zitaingia once in a while, because huyu ni msee amestudy hizo games, akatumia akili yake akaona ABCD usually happens, so wacha wawekelee. You get? So huyo msee anakuja inbox sijui 5K, 10K, 30K, achana na hizo. Hizo, achana na hao, hao ni watu wadogo sana, hata wajui nini inaendelea. These games are fixed by cartels. Wase wana deal in billions and hundreds of millions. You get? So if you have any question, niulize hapo kwa comments na ndakujibu. Back again.